Kiongozi, jambo. Ndio, unaweza kujitambulisha mbele ya mic na kamera zetu.
Ndiyo, naitwa Imam Saleh Rajabu, niko kiongozi wa dini ya Kiislamu kupitia Komiko ndani ya province ya Sud Kivu.
Leo tuliwaona mkikusanyika Waislamu hapa kwenye ukumbi wa Mahamat. Tungetamani tujue lengo la mkutano ulikuwa ni nini?
Kwa kweli tumekutana hapa katika kikundi cha Waislamu ambaye kimealikwa na mzee Katobe Farijala, kiongozi wa tarafa hapa, ambaye kilikuwa na lengo ya Conference Islamique. Ni mkutano ambaye unasimamia region islamique ya Fizi. Tumekutana na Waislamu na hii Conference Islamique ni organe parmi maorgane ya Komiko, na kwa leo hii ndio kikao watu wamefika, bien que hatukuatteindre objectif ya kikao kwa sababu moja au nyingine ambaye najireserve kuisema mbele ya kamera na radio yako, lakini Waislamu wamekutana na wa kutoka nafasi mbalimbali. Tumemaliza kikao kwa usalama na kwa amani, na wakutanyishi ambaye walikutanika hapa wamefurahi kwa sababu ya historia ambayo wameisikia ya Communauté Islamique en République Démocratique du Congo, mais également maéchange ambaye imepita baina ya Waislamu. Na mimi kama vile kiongozi numero 1 wa communauté katika province ya Sud Kivu, nimefika hapa tangu Jumatatu. Nimekutana pia na mambo mengi ambaye iko ni cuisine interne au sein de la communauté ambaye niko na obligation ya kuirégler avant mon retour au chef-lieu de la province ya Sud Kivu. C'est pourquoi na prolongé un peu séjour yangu hapa Fizi, Baraka précisément, kusudi nitizame kama yale ambaye nimeikuta kama vile shutma, querelle kidogo entre les musulmans, parce que vous savez, nous savons, ils savent, tout le monde sait que hapa Baraka kuko un petit souci par rapport na uongozi wa communauté. Alhamdulillah, kama vile kiongozi nimefika, nimesikia les uns et les autres, na tuko sur la bonne voie de trouver une solution durable ou consensus qui va permettre amani na usalama urudi na accalmie dans la communauté mwa hii tarafa la Fizi.
Na katika matamshi yenu mzee, ulisema neno Komiko, Komiko, Komiko. Labda kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, tungetamani tujue Komiko ni nini?
Komiko ni jumuiya ya Waislamu katika Kongo Demokratia, ni ASBL confessionnel, ni association ya Waislamu ambaye inajulisha partenaire qui est l'État congolais Waislamu na dini na mfumo ambaye wanafanya ibada yao katika nchi ya Kongo isiyokuwa ya dini. Nchi ya Kongo ni la laïque. Alors, kwa kujua Waislamu namna wanafanya ibada yao na maendeleo yao, Waislamu wanajulikana kuleta à travers Komiko comme association Communauté Islamique en République Démocratique du Congo, ambaye iko na statut kwanza loi 004 en tant que ASBL, statut et règlement d'ordre intérieur.
Licha ya kwamba umekuwa hapa Baraka siku kadhaa sasa, uliona nini cha tofauti na Waislamu wengine wa nje ya Baraka ambacho umekuja kukiona hapa Baraka?
Ukiniuliza katika Uislamu hakuna utofauti. Uislamu uko universel.
Ulimwengu mzima Uislamu ni mmoja na utabakia kuwa mmoja mpaka vile kiama kitasimama. Hakuna difference ya Muislamu wa Baraka na Muislamu wa Bukavu na Muislamu wa Kinshasa, wa Arabie Saoudite au wa Europe. Mwenye iko Europe ni Muislamu sawa na huyu wa hapa Fizi. Tunasali namna moja, kitabu chetu ni Qur'ani, mwenendo wetu ni mwenendo wa Mtume, tunafunga, tunatoa zaka, tunahiji. Hii cinq piliers de l'islam est obligatoire à tout musulman. Il n'y a pas la différence. Différence ambaye iko peut-être, c'est sur le plan peut-être développement intellectuel, mais également, n'est-ce pas, la foi. N'est-ce pas? Parce que imani ni kitu kingine na Uislamu ni kitu kingine. Mtu anaweza kuwa na imani zaidi ya mwingine, lakini dini ya Uislamu ni moja. Mi naweza kuwa na roho nzuri ambaye napenda kusaidia watu kuile kidogo ambaye niko nayo, na mwingine anaweza kuwa na roho isiyokuwa ya kusaidia kwa yale ambaye Mungu anampatia. C'est ça la différence. Mais au moins Uislamu ni umoja.
Ndio, na kuna jambo ambalo mmegusia ndani mzee, ambalo limenigusa kidogo, kwa sababu ni muda mrefu kidogo nasikia watu wanagusagusa kwamba Uislamu ni dini ya ugaidi, na ndio maana nimeuliza utofauti kati ya Waislamu wa Baraka na wa nje, kwa sababu inadaiwa kwamba magaidi au makundi mbalimbali wanayo wanazusha usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni wa Kiislamu, na ili unalifafanuaje kwa watu wa Baraka ili waweze kuelewa?
Hii ni uelewa wako wewe na wale wenye kuzungumza hivyo, lakini uelewa wa Waislamu ni kinyume na vile mnavyoelewa na mnavyoelezwa na watu, na wale ni maadui wa Kiislamu. Uislamu sio dini ya ugaidi. Uislamu sio dini ya watu wapumbafu. Uislamu sio dini ya watu wajinga, bali Uislamu ni dini ya ustaarabu, ya heshima na adabu, na ni dini ambaye inamfunza mtu kujua kuishi ndani ya nyumba yake yeye na nje ya nyumba yake, kujua kutraiter tout le monde équitablement, jirani, ndugu na asiyekuwa ndugu, kuwatraiter wote namna mmoja ya usalama. Dini ya Uislamu inatufunza nikupende kama ninavyojipenda mwenyewe. Dini ya Uislamu inasema hautakuwa mwaminifu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu linafsihi. Mtume anatufunza hautakuwa mwaminifu wewe wa dini ya Kiislamu kama haujampendea ndugu yako mwingine, mtu mwingine yale ambaye unajipenda mwenyewe. Kama wewe unapenda kula, upende mwenzako mwingine akule. Kama unapenda kuvaa, penda mwingine avae. Maana yake Uislamu ni dini ya mapenzi na ni dini ya kuishi kwa amani na usalama na kila mtu.
Kwa kile ambacho kimesemekana kwamba kuna mizozo mizozo kati ya Waislamu wa tarafa la Fizi, nini watoto wa Fizi ambao wanahitaji Uislamu uweze kuendelea, mnaweza kuwatakia kitu gani au mnaweza kuwa na ujumbe gani kwao?
Kwanza ujumbe ambaye mimi natakia Waislamu wote wa Fizi ni kujua mission ambaye wamepewa na Mungu ni ya kutangaza na kuokoa manafsi ambaye ilikuwa inapotea, wamjue Mungu ili wende wakakutane naye siku ya mwisho. Kila mtu aende mbinguni, ndio vile nyinyi wa Kristo mna, lakini sisi tunasema kila mtu aende akhera akakutane na Mungu wake katika kheri. Waislamu tuko wachache sana katika hii tarafa, na mimi nawaomba kuwa kitu kimoja. Sisi ni wandugu na tutabaki kuwa wandugu. Tuwe kitu kimoja, tuache marumbano, tuache magomvi. Magomvi ni udhaifu, magomvi inatuletea umaskini. Unanifuata bana? Magomvi inatuletea umaskini. Annifaqu yujribu faqra, unafiki unaleta ufakiri. Unasikia bana? Magomvi inaleta pia ufakiri. Kwa hiyo sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote ni Waislamu, tuishi kwa mapenzi na huruma kwa pamoja ili tuinue maneno ya Mungu. Jambo la pili, naomba serikali ya nchi, sisi ni wapartenaire wa l'Etat congolais. Serikali iko pale ni kwa sababu ya kusaidia watu wote wana Kongo waende katika Development. Serikali iko pale kwa kusaidia sisi wanadini tutangaze maneno ya Mungu kwa mipaka ambaye Mungu alitupatia, pia kwa kurespecter la constitution de la RDC. Nous ne sommes pas les politiciens, nous sommes les apolitiques. Hatuko wa politiciens na hatuko appelés kuingia mu politique. Sie ni watu wa kuchunga manafsi ya watu ili wende wakakutane na Mungu. Tunabaki hiyo. Kitu tunaomba kwa autorité ni kutuaccompagner kwa yale ambayo tuko tunafanya, kwa kuhubiri maneno ya Mungu, kwa kutangaza maneno ya Mungu. Misikiti na makanisa iwe uhuru, mashehe na mapastere watangaze maneno, mission ambayo walipewa na Mungu, ili tupate accompagnement asanti ya viongozi wa nchi. Asante sana. Kwa hiyo bwana journaliste, ni jibu yangu par rapport na ulizo yako.
Labda una la mwisho la kuongeza kwa wale wote ambao wanaotutizama kwa sasa na wasikilizaji wote wa redio zetu?
La mwisho ni kusema niko hapa naomba les uns et les autres wanifacilite tâche kubwa ambaye nimekuja nayo na niko nayo, na hiyo tâche ni ya kupacifier le musulman, ni ya kupacifier dini ya Uislamu na Waislamu, na pili kusaidia l'État congolais kwa kuleta amani na usalama katika eneo yetu, pia province, pourquoi pas la RDC en général, na tubakie kwa mitindo ya kurespecter Coran na tradition prophétique, mais également la constitution de la RDC. Voilà.
Bila shaka tunakushukuru sana. Jambo mzee.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha pia.
Mimi naitwa kwa jina Katibu Farjala, Représentant regional wa Région Islamique ya Fizi.
Leo mlikusanyika katika ukumbi wa Mamati kwa lengo la kuweza kuendesha kikao. Sijui kikao kimepitaje?
Kikao kwa kirefu ni kwamba kikao kilipita vizuri. Kule ma problème kidogo kidogo kwa watu hawezi kukosa, lakini kikao kilipita salama na amani.
Kulikuwa na mzee kutoka Bukavu ambaye ni mwakilishi wa mkoa wa Kivu ya Kusini kwa Waislamu wote. Sijui ujio wake hapa Baraka, nyinyi mnatarajia nini kutoka kwake?
Sisi kama vile viongozi wa tarafa ya Fizi, ujio wake umetufurahisha sana kwa sababu kwa matatizo mengi katika Islamiki yetu, lakini ameshakutana na baadhi ya watu ambao walikuwa na kidogo na matatizo. Basi kwa hiyo naamini kama kazi anayoifuata ni nzuri na ina sura nzuri ya kuleta amani katika umma wa Kiislamu.
Licha ya kwamba mnatarajia kwamba mambo yatakuwa vizuri kwa ng'ambo ya Waislamu kutokana na mzozo ulioko au mizozo kidogo kidogo na matatizo ambayo yaliyoko, labda watoto wa tarafa la Fizi wana mashaka kwamba hakuna kitu ambacho kitatokea, labda serikali imeweza kuingilia kati, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kutokea kama vile suluhisho nzuri. Na labda ungefafanua kidogo kutokana na ujio wake na yale ambayo mmekwenda kuyatayarisha kwa ng'ambo ya kiserikali pale katikati, nini ambacho mnatarajia?
Sisi ujio wake ni wa kuleta amani katika tarafa la Fizi na tunategemea amani itakuwa tu, kwa sababu mtu ni yeye peke, mtu ni yeye peke, tayari ni mtu binafsi. Kwa hiyo mtu mwenye kutafuta amani ataipata amani. Kwa hiyo hatuna shaka amani itakuwa tu.
Unawatakia nini au ujumbe wako ni upi kwa Waislamu wote wa tarafa la Fizi kwa jumla?
Vraiment mimi kama vile kiongozi wa tarafa la Fizi ni mtafutaji wa amani, mtafutaji wa amani na kuonyesha kama ni mtu wa amani. Mimi nimeshatumika katika vitengo vingi vya amani kama vile CCA, nimetumika kama CCA, nimefika mpaka kwenda Kinshasa juu ya kutafuta amani ya Fizi en general. Kwa hiyo siwezi kuwa na umbalimbali wa kutafuta amani katika Uislamu, kwa kuwa Uislamu ni amani na lazima tutengeneze amani katika Uislamu wetu. Na natakia watoto wa Fizi wote amani na wao wawe chini ya mipaka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunashukuru mzee.
Asante sana wa journalist, na mimi natoa shukrani kwenu kubwa sana.